Lakini namshukuru mama, ametusikia kilio chetu. Unajua kwa sisi Waislamu tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuona. Kwa wale wenzangu wa Kristo basi tuseme Bwana asifiwe au tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu tumetendewa haki. Tulikuwa hatuna waziri Arusha miaka mingi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi tumepata waziri, alhamdulillah.
Yes bwana, mambo vipi? Sio mara ya kwanza kuniona anafanya naye mahojiano. Anajulikana kama Mzee Almasi, ni mzee maarufu ambaye anafanya biashara ya teksi katika eneo la soko kuu ndani ya jiji la Arusha. Na mwaka jana kabla ya uchaguzi uliofanyika Oktoba 29, Mzee Almasi alipiga magoti akimwomba Rais Samia Suluhu, basi kwa msimu ujao angalau Arusha tupate waziri. Alisema ni miaka mingi sana imepita toka enzi za Kinana Arusha haijawahi kupataga waziri, lakini tripu hii tunaomba angalau tupate waziri. Na Arusha mbunge alipita Paul Makonda, na siku za hivi karibuni tumeona ameteuliwa kuwa waziri.
Napiga goti chini, ninamuomba Mama Samia, naomba Mama Arusha, mmetusahau, mmetusahau sana mama yangu. Yaani toka ameondoka Kinana kuwa waziri wa jeshi la ulinzi wa Tanzania mpaka leo jimbo letu la Arusha, jimbo la kitalii halina waziri. Amekuja hapa Felix Mrema, hakuna uwaziri. Amekuja hapa huko tuliko kukosea, hatutaki kukutaja, hakuna uwaziri. Gambo hakuna uwaziri. Sasa tuna jamani, tunaomba jamani, na timu tuangalie jimbo la kitalii hili, jimbo la kitalii hata waziri hakuna. Nakuomba mama yangu, Mama Samia, kama unanisikia, nakuomba safari tupeni hata waziri basi hapa katika jimbo ile la Arusha mjini. Hilo tu ndo naloliomba mimi.
Mzee Almasi, heshima yako.
Salama tu, habari yako bwana?
Nzuri, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Soko kuu hapa naona pamechangamka sana, majukumu yenu ya kila siku yanaendeleaje hapa, biashara pia?
Mwenyezi Mungu anasaidia, tunafanya biashara zetu kama kawaida.
Okay. Sasa hivi tuko mwaka mpya kabisa, mwaka 2026. Katika biashara zako hizi umejipangaje pia kuhakikisha kuwa mambo yanaendelea kama kawaida?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, maana mwaka jana umepita kulikuwa kuna shida nyingi, matatizo yalikuwa ni mengi sana kipindi cha uchaguzi. Na hata hivyo tulivyomaliza kupiga kura, mimi niliondoka kidogo nikaenda hospitali kwa ajili ya kufanyia matibabu kule Karatu. Nifanyia matibabu yangu nikarudi. Lakini namshukuru mama, ametusikia kilio chetu. Unajua kwa sisi Waislamu tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuona. Kwa wale wenzangu wa Kristo basi tuseme Bwana asifiwe au tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu tumetendewa haki. Tulikuwa hatuna waziri Arusha miaka mingi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi tumepata waziri, alhamdulillah. Tunashukuru kwa kusema ukweli.
Na hili ndio lilikuwa ombi lako mwaka jana. Sasa mbunge wako hapa Arusha mjini ameteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ni yapi mnayatarajia pengine labda yatafanikiwa zaidi katika nafasi aliyopewa?
Kwanza mimi niseme mama kama kanipendelea mimi, sio kwamba amempendelea Makonda, amenipendelea mimi. Kwa sababu Makonda ni mbunge wangu wa Arusha. Alafu ni waziri wa habari, sanaa na michezo. Alafu yule ambaye ni naibu wake waziri anaitwa Hamisi Mwinjuma, mwana FA. Mimi ni mbunge wangu katika wilaya yangu ya Muheza, kwetu tulikotoka. Kwa hiyo wizara hiyo mimi nimetendewa haki. Wizara ile nimepewa wabunge ambao wote yani wote niko karibu nao, kwa sababu Makonda yuko Arusha, ni mbunge wangu mkoa katika wilaya ya Arusha. Nikienda Tanga Muheza kwetu nakutana na Hamisi Mwinjuma ambaye naye ni mbunge wangu katika jimbo la wilaya ya Muheza ambao mimi ndio nilikozaliwa. Kwa hiyo mama ametenda haki, amenitendea haki. Hilo nashukuru Mungu.
Kipindi kile Mzee Almasi ulipiga kabisa magoti hivi, ulivyokutana na hii habari kwa mara ya kwanza kabisa ulijisikiaje?
Unajua nilijisikia vizuri, lakini kuna watu unaona, kuna watu ndani ya, yani ndani ya watu. Unajua picha ikishatoka kama hii kila mtu ana komiti zake. Kuna wanao komiti kwa matusi, mzee mzima umepiga magoti. Lakini nawashangaa kuna watu wanampigia magoti, hata mbunge tu amekuja mahali anapiga magoti. Sembuse mimi kumpigia rais magoti. Mimi nimempigia rais magoti, rais wangu wa nchi. Ikiwezekana nichagulie huyu. Umeshanielewa? Awe waziri. Sikuchagua kwamba awe waziri wa nini. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia Makonda amekuwa waziri.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Stendi kule chini inakaribia kuisha sasa.
Mbunge ambaye mlikuwa mnamtaka amefanikiwa, amepita. Sasa ni yapi ambayo mnayatarajia atayafanya?
Maendeleo mazuri sana. Makonda kwanza, wizara aliyopewa ndio wizara inayomfaa vizuri sana. Makonda ni kijana, Hamisi Mwinjuma ni vijana. Wale sasa ndio wataipeleka hii wizara. Umeona timu yetu ya taifa imefika mpaka kwenye makundi. Makonda alikuwa yuko kule, alikuwa anapambana. Tunataka mawaziri wanaopambana, hatutaki mawaziri ambao ni lele mama. Umeshanielewa eh? Sisi hatumlaumu mama. Alafu mimi nashangaa kwa nini tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe wa Tanzania? Amani tunaipeleka wapi sisi? Kuna shida gani Arusha? Kuna shida gani Tanzania? Fanyeni kazi vijana. Hizi simu hizi mnaangalia vichekesho saa zote ni shida. Haziwezi kukupeleka mahali popote. Fanya kazi. Ukifanya kazi utakula. Mimi siku zote naambia watu fanyeni kazi. Lakini sasa hizi kijana utamkuta yuko kwenye simu anaangalia vichekesho. Umeshanielewa? Uko kwenye simu unacheka, sijui kafanya hivi kafanya, unacheka. Muda wa kazi unakupita. Makonda ameshakuwa mbunge wetu, ameshakuwa waziri. Tunachotarajia ni mema katika mkoa wetu wa Arusha. Yaani mimi nasema mkoa kwa sababu nikisema jimbo la Arusha, huu mkoa stendi ile sio watapanda wana Arusha wilaya hapa Arusha tu, watapanda watu wa mkoa mzima. Umeshanielewa eh? Sisi hapa tuna diwani wetu anaitwa Tojo. Ni diwani tajiri hapa yani. Unajua maana utajiri? Ndio mwenye stendi ya basi, ndio mwenye stadium, mabenki mengi yako katika kata yake. Ndio tunasema diwani tajiri. Umeshanielewa? Makonda akishikana na madiwani wake hakuna shida. Sio wale wa vurugu wa kuanza kupigana, kuanza kuleteana maneno kwenye maofisi, hakuna tena. Kwani usimuona jimbo lilivyotulia sasa hivi? Hakuna kelele sasa hivi, watu wameridhika. Sema tu ni vijana wanataka kuleta shida katika nchi. Hivi leo watu hawaangalii Kongo, watu hawajuani sasa hivi, baba na mama hawajuani, watoto hawajuani, watoto hawasomi. Sasa sisi tunapewa hapa tunaleta vurugu. Vurugu ya nini ndugu yangu? Hilo tu mimi nawasihi Watanzania wenzangu. Kwa hiyo mimi ninachoomba amani. Amani. Amani ndio ninachokiomba.
Siku ukafanikiwa kukutana na mbunge wako wa hapa Arusha mjini, ni neno gani la kwanza kabisa utamwambia?
Mimi nitakachomwambia Makonda akija hapa kwanza atudumishie amani, atupe maneno ya kutulisha. Unajua moyo unashiba maneno. Umeshanielewa eh? Moyo unashiba maneno. Ukipewa maneno yakishiba katika moyo, hutaona vurugu katika mkoa huu wala katika wilaya hii. Kwa hiyo tupeane maneno. Mimi nikimuona Makonda nitamueleza ule ukweli, bana, ndugu yangu umefanikiwa kufika hapa, chapa kazi. Mimi ninachomwambia chape kazi, hicho tu ndugu yangu. Asante sana.
Asante mzee wangu, kila la heri.
Asante, nashukuru. Asante sana.